Harakati za Bongo.
Basi tawaandikia cheki jamani. Nataka keshi. Keshi hapa hapa. Ah, basi ngoja tutete na mshenga tuangalie. White wakora white. Ampishi? Sawa.
Inabidi tutete kidogo.
Basi ngoja tutete kidogo.
Kamati ya ufundi.
Kamati ya ufundi.
Wewe huna nafasi.
Sasa jamani, mko wangapi kwani vile mlisema? Tuko 10. 10 eh? Kwa itabidi mtoe vitambulisho vya kura na cha utambulisho cha uzazi, nini cha utaifa. Wale ambao hawana kitambulisho cha utaifa. Basi nitaomba kiongozi wenu labda ndio tumkabidhi. Alafu kwa sababu kukabidhi moja moja sio vizuri. Kwa hiyo kama mnamteua mmoja basi.
Tumetoka.
Ukishapiga kelele anachukua wewe endelea.
Wageni waalikwa wanajua kutufurahisha namna hiyo. Nikumbushe tu kwamba hatupo kwenye comedy show, tupo kwenye tukio la muhimu sana, lakini yanayoendelea yanafurahisha. Mzito sana wa mheshimiwa. Ninaomba basi tutakwenda tutatoast pamoja nao, na sisi wakati huo wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tutajiandaa wawili wapenda nao, wakishamaliza watarudi hapa.
Wale mahali hapa. We. Bado sijasikia vigelegele kina mama, kina dada, kina baba, makofi mengi sana namna hiyo. Baba amejua kumfurahisha Emmanuel namna hiyo. Wapi vigelegele, shangwe bado sijasikia jamani, bado ongeza kibwa kabisa namna hiyo. Imeleta furaha kwa Emmanuel jioni.
Nitakusifu milele Baba,
Asante sana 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 Robi, nashukuru sana mabibi na mabwana wale ambao wanaungana na kila mmoja ambaye anamtukuza Mungu kwa ajili ya Emmanuel kuweza kumfurahisha jioni ya leo. Shangwe, vigelegele, kelele nyingi sana za kumfurahia na kumtukuza Mungu zirindime mahali hapa. Asante Brother Emmanuel almaarufu kama Brother Pilipili, wote ambao tuko mahali hapa ni kwa sababu tunafurahi sana kwa hiki ambacho kinatendeka.
Wamekuja da, hawakujua wataonekana kwenye video, kwa hiyo tuwachukulie kwa hali yao. Ni wagogo, yani wagogo vizuri. Abao wangu nyenye taera mara vita. Asante ndio wamefurahi hawa, wanaweza wasile leo na wakawa wameshiba tu, maana wanaonekana kwa Tanzania nzima. Yaani haya mkijela video wa Clouds, wa Chichi, wale hawangasa TV, wa Chichi. Mkijela ya Mungu yani. Hapo anaenda kuhadithia hapo. Umeona bado anaendelea. Yaani ameelewa ile hali, ni ugogo huo sasa. Hapo bado sijamwona Mheshimiwa Mavunde. Na unaelewa, unajua mimi na Mheshimiwa Mavunde ndo wagogo wenye wake wazuri Tanzania nafikiri. Na wanajua, na ndio maana mimi hata nilipompenda Kitmena, wala sikujali atakuwa mrefu wala mfupi, kwa sababu mtoto ni very cute. Oh my God. Unajua, hapo mimi nilipomwona mtoto nikamwelewa, niliporudi tu nikamhadisia mama. Mama, unakumbuka ile siku ile tumekaa kwenye kocha hadi nikampigia Kitmena. Sasa mama anajua. Mimi nikifall in love mama yangu ndio mshikaji wangu. Mama bwana, hali yangu hapo anaponiona inayumba kidogo. Asante sana. Ingine pia asante sana ndugu zetu. Pia dada yangu naomba wapunge mkono. Huyu dada tumekuwa naye jamani. Yaani huyu hakujua hata siku moja mdogo wake atakuwa maarufu. Na muda mrefu hajaja Dar es Salaam. Kwa hiyo ukikutana naye Mwenge mchukulie hivyo hivyo. Makofi kwa dada yangu Dada Vero. Asante sana, nakupenda sana. Nashukuru sana. Lakini pia kaka yangu, kaka Christopher, mama ni mchungaji, naomba tuongee makofi.
Shemeji hajafika shemeji. Na kitu kizuri sana kuhusiana na mimi na kakaangu ambaye ni mchungaji, kakaangu naye pia ameoa Muhaya. Na mimi nimeoa Muhaya. Na mdogo wangu huyu hapa, nielezee kuhusu yule boyfriend wako Muhaya, nielezee au niache? Basi tutaenda Bukoba tu, hamna namna. Ukoo wote umechukuliwa na Selene, hamna. Wahaya wewe. Kabisa, yeah. Unajua unaolewa na watu ambao hata wakiwa maskini unakuta na iPhone. Hata wakiwa maskini yuko na masters. Asante sana. Lakini pia kuna mdogo wangu Thomas ambaye ni mdogo wangu lakini pia amekuwa rafiki yangu for a very long time. It's my best friend ambaye yani huyu bwana ni mshikaji wangu sana sana sana. Apende kuonekana kwenye video. Unachukuliwa kwenye video, unaomba usmile na nini. Unaonekana kwenye taarifa za habari, kwenye sebule za watu. Asante sana. Nashukuru sana Bwana Thomas. Ameshaamua sasa aweze kuanza maisha yake sasa. Maana mimi mama sasa anakuja nyumbani sasa. Jamani. Kia Mungu. Asante sana. Lakini pia kwa mdogo wangu wa kike Roda. Roda njoo. Sababu nyinyi tumeishi wote, mimi nimekuwa naongea kwenye video muda mwingi. Na pia tumekuwa pamoja njoo mbele pia. Huyu anaitwa Roda. Yule nani shemeji yuko wapi? Ametoa kidogo, sawa, sawa. Huyu dadangu anaitwa Roda. Naomba tumpige makofi na yeye. Ya, ndo dada yetu mkubwa ambaye alipozaliwa yeye alifunika majina yetu yote. Mama yetu akaitwa Mama Roda. That's very nice. Okay, nashukuru sana. Asante sana. Thank you. Alafu ya Juliana sasa. Sana my friend. Sasa naomba tupige makofi. Juliana njoo. Sana sana. Juni nimeanza naye kutokea naye kwenye kuimba, akicheza show. Alianza kucheza show nyimbo za Raisi. Nikamwambia cheze, sisi tumeokoka, usicheze za Raisi. Akaanza kucheza za Rose Muhando. Baadaye akawa mwimbaji wa Rose Muhando. Ametembeza katika albamu zake karibu 4. Amekuwa na Rose Muhando, lakini kwa sasa ni mwimbaji naye wa nyimbo za Injili.
Wewe Bwana ni nguzo yangu, umeniketisha na
Nashukuru sana. Lakini pamoja na hao kuna marafiki zangu na watu wangu wa karibu wengi ambao wametoka sehemu mbalimbali. Na wengine ambao hata kama nisipokutaja mjue kwamba nyinyi ni watu wangu muhimu sana. Lakini kwanza nitambue kwa kipekee sana uwepo wa Mheshimiwa Naibu Waziri na mbunge wetu wa Dodoma mjini, Mheshimiwa Mavunde. Tupige makofi Mheshimiwa Mavunde. Na Mheshimiwa Mavunde, Mheshimiwa Mavunde sogea, tunaweza tupate nafasi ya kupiga picha. Mheshimiwa Mavunde, kwa nini nasema asogee mbele? Kwa sababu Mheshimiwa Mavunde sio kwamba alikuwa na kikao da huku ndo akaona aunganishie. Alikuwa na kikao Morogoro, kikaisha mida ya saa 10, akaanza kutoka huko, amekuja kwa ajili ya tukio hili tu. Tukio hili tu. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo ni mtu mzuri na anajali especially watu kutoka Dodoma na vijana. Naye nimekuwa mmoja kati ya watu wa mwanzo sana baada ya mjua Kitumela, akaniambia mdogo wangu sasa inabidi uoe na tuko nyuma yako. Kwa hiyo nashukuru sana mheshimiwa. Asante sana, asante sana. Mungu akubariki sana. Asante. Nashukuru sana Mheshimiwa Mavunde. Lakini kiupekee pia nimshukuru sana mmoja kati ya walezi wangu ambaye pia ni classmate, ni I mean sorry, not classmate, lakini schoolmate wa Dodoma Sekondari, lakini kwa sasa yeye ndo anafanya vizuri sana, ni mteule wa rais na pia ni mheshimiwa mkuu wa shirika la reli, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania. Karibu sana mheshimiwa. Kama Masanja Kalugota. Karibu sana mheshimiwa. Huyu mheshimiwa ndio mkuu wa shirika la reli na anapenda hiyo kazi. Hata mtoto wake anayefuatia amemtafutia jina la nani la treni, anaitwa Paul. Yaani unajua hilo unamuita wewe Paul. Sasa hapo kwenye zile kota za watu wa reli nacheza na reli. Lakini asante sana baba, nashukuru sana. Na yeye kwa heshima alikuwa kazini huko Ngerengere, lakini akakatisha akasema nitakuja kwa ajili ya shughuli yako. Na utaona jinsi ambavyo unaweza ukawa mdogo, lakini kwa jinsi ambavyo unaishi na watu vizuri, unaweza kuwa na heshima namna hiyo. Na mama yangu amekuwa Kibwe pale, Kibwe pale sikuwa na treni, sasa ndio mkuu huyo. Ukiona watu wanachezea reli waambie nimemwona mkurugenzi wenu huyo hapo. Ndio mkurugenzi, yani huyo ndio mtopu yani. Kabisa yani unaulizana ni treni hivi po huyo. Yo mweneto, mkuu mweneto huyo. Asante sana.
Na watu wangu wengine wengi sana akiwemo kakaangu Lemotozi mmoja kati ya wagogo ambao anafanya vizuri sana. Ameenda Marekani, amekaa huko sasa akaamua kuchukua ile experience akaja huko sasa ndio vizuri, na anaenda China mara kwa mara, na ndio maana ukienda China ukapiga selfie inabidi uelezee vizuri, sababu unaweza kupiga selfie China ghafla kakatiza Lemotozi. Lakini amekuwa pamoja na sisi vizuri sana. Asante sana Lemotozi kwa ajili ya heshima, asante sana. Lakini pia kipekee Mheshimiwa Ngasa.
Harakati za Bongo.